اللهم ادفع عنا كيد الأعداء، واحفظنا واصرف عنا هذا البلاء. اللهم ادفع عنا كيد الأعداء، واحفظنا واصرف عنا هذا البلاء.
واحفظنا يا مولانا من كل غي، واصرف عنا باغينا شرا يا حي. واحفظنا يا مولانا من كل غي، واصرف عنا باغينا شرا يا حي.
اللهم ادفع عنا كيد الأعداء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وأعطاه صنوف التكريم وهداه إلى صراط مستقيم. أحمده تعالى حمدا يليق بجلاله وكبرياء سلطانه، وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين المبعوث رحمة للعالمين، صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وصحابته أجمعين وعلى أتباعه وحزبه إلى يوم الدين. Ndugu Waislam, katika darasa yetu iliyotangulia kimsingi tulizungumzia kuhusu migawanyiko ya tafsiri, na tulibainisha huko kwamba tafsiri ina migawanyiko miwili mikubwa, na kwamba kila mgawanyiko mmoja ndani yake kuna anwa, aina tofauti. Tuliozungumzia katika darasa iliyotangulia ni mgawanyiko wa kwanza na baadhi ya anwa au aina za mgawanyiko huo. Tulisema kwamba kwa mujibu wa riwaya ya Ibn Abbas, basi wenye kuifahamu Qur'ani, ambao ndio mgawanyiko wa kwanza katika darasa yetu hii, basi wako namna nne. Moja ni Waarabu kwa kutumia lugha yao, na hilo tumelizungumzia katika darasa iliyotangulia. Pili ni tafsiri ambayo kwamba inaifahamu kila mtu, hilo tulilizungumzia lakini hatukulimaliza, ambayo insha Allah itakuwa ndio maudhui ya leo, na halafu tutamalizia insha Allah kwa tafsiri ambayo kwamba wanaifahamu maulama, na hili insha Allah tutalizungumzia kiufupi, na tutaishia darasa yetu kwa tafsiri ambayo kwamba hakuna anaifahamu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hapo itakuwa tumefika mwisho wa kuzungumzia tafsiri ambayo aina ya kwanza au mgawanyiko wa kwanza tafsiri katika migawanyiko miwili mikuu. Tulizungumza katika darasa iliyotangulia kwamba tafsiri ambayo kwamba anaifahamu kila mtu inaziingiza aya za tauhid hasa za kumfahamu Mwenyezi Mungu na nguzo tano za Kiislamu, ambayo nguzo ya kwanza ndio hiyo ya kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukasema kwamba miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanafahamika bila ya kuhitaji mwongozo wa mwanachuoni ni nguzo sita za imani. Hilo hatukuwahi kulizungumzia, na tutaanza darasa yetu leo inshallah kwa kulizungumzia hilo. Na hili limefanywa katika Qur'ani kwa ni jambo lililo wazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kujenga hoja, anataka kukata udhuru siku ya Kiyama, kwa sababu kama zilivyoitwa kwamba hizi ni nguzo za imani, kwa maana kwamba imani haijengeki isipokuwa kwa nguzo hizi. Yoyote yule ambaye kwamba ataikataa nguzo moja ya imani, Basi huyo ni kafir mushrik, ni kafiri ambaye kwamba katoka katika mila ya Uislamu, hana hukumu ya Uislamu, haozeshwi mke wa Kiislamu wala hasaliwi akifa, wala hapewi hukumu zote ambazo kwamba ni mahususi kwa ajili ya Waislamu tu. Nguzo za imani hizi ni zile ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja mwenyewe katika hadithi ya Jibril aliposema, akhbirni anil iman. Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipe habari ya imani ni kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi annahu min Allah. Kwamba nguzo za imani ni hizi: kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili tumelizungumzia katika darasa iliyotangulia, na malaika zake na vitabu vyake na mitume yake, na kuamini siku ya mwisho kiyama, na uamini al-qadar, al-qada wal-qadar, makadirio ya Mwenyezi Mungu na namna alivyoyaendesha makadirio hayo, kwamba kila kinachotokea katika dunia basi Mwenyezi Mungu kaikadiria katika azal kwa elimu yake, kwamba yote haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa bil qadar khairi wa sharri annahu min Allah. Hizi ndio nguzo za imani. Sasa ukirudi katika Quran tukufu utakuta kwamba nguzo hizi ziko wazi kabisa. Huhitaji wewe kuwa mwanachuoni au upate maelekezo ya mwanachuoni, bali ni kiasi cha kusoma Quran kwa lugha yoyote ile ambayo kwamba unaifahamu wewe, utazikuta nguzo hizi ziko wazi. Usisahau kwamba maudhui yetu ni kuhusu zile ayati za Qur'ani ambazo kwamba anaweza kuzifahamu mtu yoyote. Nguzo ya kwanza tumesema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili tumelizungumzia katika darasa iliyotangulia katika nguzo za Uislamu. Kwani nguzo ya Uislamu, nguzo ya kwanza ya Uislamu na nguzo ya kwanza ya imani ni ile ile. Nguzo ya pili anasema wa malaikati, antuma billahi wa malaikati. Sasa ukirudi katika Qur'ani kutazama malaika unakuta ametajwa kwa uwazi. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Mwenyezi Mungu anasema kwamba katika usiku huo wa Lailatul Qadr huteremka malaika pamoja na ruh, yani Jibril, katika usiku huo. Na akasema katika aya nyingine, wal malaikatu ba'da dhalika dhahir, na badala hapo malaika wako pamoja naye wanamsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Na akasema katika aya nyingine, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika. Mwenyezi Mungu kashuhudia kwamba hakuna mola isipokuwa yeye na malaika. Kwa hivyo, je, mtu akisoma aya hizi kwa lugha yoyote bado hajafahamu kwamba kuna malaika? Ni wazi kwamba risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na malaika ni risala iliyo wazi ambayo kwamba haimpi udhur mtu yoyote siku ya Kiyama, kwa sababu ni risala ambayo kwamba haihitaji kuwa mtu awe na elimu ya undani ili aweze kuifahamu. Na tusisahau kwamba si kufahamu kuwa kubali malaika tu, lakini na sifa zao ambazo Mwenyezi Mungu kazitaja katika Qur'ani ni lazima tuzikubali kama Mwenyezi Mungu alivyotaja. Nasema hivi kwa sababu kuna mtu mmoja imesimuliwa Alipoambiwa kwamba malaika wana mbawa, asema mimi hili siamini. Na mtu huyu ni Muislamu, anasali, anafunga. Sasa huliamini vipi na Qur'ani imelieleza, na wewe unajiita Muislamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, alhamdulillah fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaika rusula uli ajniha mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sifa zote zilizo njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kawaumba malaika, ambaye kwamba kaumba mbingu na ardhi, na akawaumba malaika na kuwajalia kuwa ni mitume wenye kupeleka risala baina ya mitume binadamu na Mwenyezi Mungu. Nao ni wenye mbawa, wengine wana mbawa uli ajniha mathna wa thulatha arba, wengine na mbili, wengine tatu, wengine nne au mbili mbili, kama ilivyoelezwa katika tafsiri za Qur'an. Sasa Qur'an inasema kwa malaika wana mbawa, wewe unakataa, kwa hivyo bado hujaamini. Na kama hukuamini hivi, basi wewe ni kafir mushrik, umetoka katika mila ya Uislamu. Hal kadhalika kama Qur'an ilivyosema kwamba ilivyoonyesha kwamba malaika hawana sifa ya ume wala ya uke. Waja'alu almalaika alladhina hum ibadu rrahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum yusalun. Wakasema kwamba malaika ambao kwamba ni waja Mwenyezi Mungu, washirikina wanasema kwamba hawa ni wanawake. Mwenyezi Mungu anauliza, je, wameshuhudia maumbile yao? Basi ushahidi wao huo utaandikwa na wataulizwa. Kwa hivyo masala ya malaika ambayo ndio nguzo ya pili ya imani inafahamika katika Qur'ani bila ya kuhitaji ilmu. Halafu nguzo ya tatu nini? Vitabu vya Mwenyezi Mungu, antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi, vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi, kwamba mtume kamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amana mtume kakiamini kile ambacho kwamba kimeteremshwa juu yake, na waumini hal kadhalika wote wameamini yale ambayo kwamba yameteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaamini kullun amana billahi, wote wamemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika zake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mijumbe yake. Kwa hivyo kiujumla aya hii inatuonyesha kwamba kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu ni jambo la lazima au ni wajibu, kwa maana kwamba hii ni khabar, yani statement ambayo kwamba ndani yake makusudio yake ni amri, kuamrishwa. Na kwa hivyo katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida, kwamba atakaye kikataa kimoja katika hivi vilivyotajwa hapa ambazo ni nguzo sita za imani, kikiwemo vitabu vya Mwenyezi Mungu, basi huyo amepotea upotovu mbali kabisa. Je, mtu baada ya kusoma aya kama hizi bado hajafahamu kwamba ni Mwenyezi Mungu, kwamba vitabu vya Mwenyezi Mungu kufahamu ni lazima? Ni wazi kwamba risala hii inakuwa imefika kwa wazi kabisa katika Qur'ani, na kwamba mtu hahitaji apate mwanachuoni ili amuongoze katika kufahamu nguzo sita za imani. Na vitabu hivi kwa ujumla ni kwamba viko vitabu ambavyo kwamba vimetajwa hasa katika Qur'ani, Hivi ni lazima mtu aviamini kama vilivyotajwa. Nao ni Taurat na Injil, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, Alif Lam Mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Kwa Mwenyezi Mungu pia akaiteremsha Taurati na Injil. Kwa hivyo Qur'ani imetaja Taurati na Injil kwamba ni miongoni mwa vitabu alivyoviteremsha. Kwa hivyo hivi ni lazima uviamini. Na Zabur, wa ataina Dauda zabura, na tulimpa Daud Zabur. Zabur lazima uiamini kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal kadhalika suhuf Ibrahim, inna hadha la fi suhuf al-ula suhuf Ibrahim wa Musa. Hakika haya tulioeleza katika sura hii kwa tafsiri moja ya maulama, au katika aya za mwisho hizi kuanzia qad aflaha man tazakka kwa tafsiri ya pili ya maulama, ni kwamba yamo katika vitabu vilivyotangulia vya mwanzo, navyo ni vitabu vya Ibrahim, suhufi Ibrahim na Musa. Na maulama wanakhtalifiana kuhusu kutaja Nabii Musa hapa. Je, suhufi zake zilizokusudiwa ni ile Taurati aliyopewa au kuna suhufu nyingine mbali na Taurati? Kauli mbili za maulama. Kwa hivyo kwa ujumla hivi ni vitabu ambavyo kwamba lazima mtu aviamini kwa sababu katika Qur'ani imetajwa. Lakini kilichomo ndani ya hivi vitabu Taurat na Injil na Zabur na nyingine, hivi vinagawika sehemu tatu, yani katika zama hizi hasa au kuanzia zama za Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mayahudi na Manasara walikuwa na tabia ya kuzipotosha aya za vitabu vyao na kuzibadilisha. Kwa hivyo yaliyokuja katika Taurat na Injil na vitabu vingine yanagawika sehemu tatu. Moja ni ile ambayo kwamba inakubaliana na Qur'an na Sunna, yani hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili lazima tulikubali. La pili ni lile ambalo kwamba linagongana na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili tunalijua yakini kama ni uongo katika upotoshaji wao. La tatu ambalo kwamba halina uthibitisho, yani halionyeshi kwamba linagongana wala halionyeshi kwamba linakubaliana. Hili tunatakiwa tusilikubali wala tusilikatae. Na hii ndio maana hadithi mbili zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa zitathibiti zote. Hadithi ya kwanza anasema hadithu an bani Israil wala haraj, simulieni kutoka kwa wana wa Israil wala hakuna ubaya. Lakini hadithi ya pili ikasema kwamba idha hadathakum banu Israil fala tusaddiquhum wala tukadhibuhum, wana wa Israeli wanapokusimulieni kitu au riwaya, basi msi wakadhibishe wala msiwakubali. Msiwakadhibishe kwa sababu huenda ikawa wanachokisema ni kweli, kwa sababu wao wana vitabu ambavyo asili yake ni vitabu vya Mwenyezi Mungu, na msiwakubali kwa sababu huenda ikawa ni katika jumla ya yale mambo ambayo kwamba wameyapotosha. Hii ndio maana hadithi hizi. Kwa hivyo kwa ujumla, kuvikubali vitabu vya Mwenyezi Mungu ni nguzo katika nguzo za imani, na